Mwanza to Dar kwa unyayo ndicho ambacho amekifanya ndugu yetu Bwana Maziku ambaye ni shabiki na mwanachama wa Yanga kindakindaki. Yeye ameamua kujitoa kwa jasho na damu kupambana kivyovyote vile ili kwenda jijini Dar es Salaam kwa mguu, kwa kutembea kwa miguu kuweza kwenda kushuhudia kile ambacho anakitamani na anapenda kushuhudia kwa timu yake ya Young Africans ambayo imebeba mataji mawili msimu uliopita na sasa ikijiandaa na michuano mingine msimu unaokuja ikiwemo tamasha la wiki ya mwananchi, na yeye anapenda kwenda kushuhudia na kuyaona makombe ya Yanga ambayo ameichukua, lakini pia kwenda kushiriki katika tamasha la wiki ya mwananchi sambamba na kuweza kutoa burudani katika siku hiyo. Tuzungumze naye na tuweze kuona nini ambacho tunaweza tukakipata kuweza kujifunza juu ya ndugu yetu ambaye kiuhalisia kabisa ameamua zake kutembea kwa miguu kutoka Mwanza hadi kwenda Dar es Salaam na sasa yuko ndani ya jiji la Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kwa karibu nasi tuone kile ambacho tunacho juu ya safari hii ya ndugu yetu Bwana Maziku. Mmempokea ndugu yetu ambaye ametoka Mwanza kwa nyayo kwa mguu mpaka hapa ambapo amefika Dodoma. Ninyi kama viongozi mmempokeaje na mnazungumziaje kuhusiana naye na safari yake?
Kwa jina naitwa Emmanuel Msangi, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Taarifa za Bwana Maziku tulizipata, tunazo muda mrefu, na sisi kama viongozi tulijiandaa, na hata yeye tulikuwa tunawasiliana naye kwamba akifika Dodoma afike hapa tawi la Yanga Airport, na tulimpokea majira ya saa 12:30 kuelekea saa 1. Akafika, tukampa fasili zote ambazo binadamu anatakiwa kuzipata. Tumemtafutia hoteli ya kupumzika, achue miguu yake kwa ajili ya safari ya leo kuelekea Dar es Salaam kwa malengo ambayo amejiwekea yeye kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam.
Kwa hiki ambacho mmekifanya ninyi kama viongozi kwa hapa Dodoma na ninyi wenyewe mmeona namna ambavyo mmempokea, bila shaka mmejiridhisha kwamba ni kweli amepiga kwa nyayo.
Ni kweli ametembea kwa nyayo kwa sababu anahadisia kuanzia siku ya kwanza ambaye ametoka safari. Na mara ya mwisho jana majira ya saa 12 wakati anatoka Manyoni amesemea atatembea kilomita 40 kufika hapa. Na ni kweli ilipofika jioni tumempokea, tumeona hata nyenzo alizokuwa anatembelea, viatu alivyokuwa anavitembelea vilivyokwisha. Ana pea ya tatu sasa hivi kutoka Mwanza mpaka kufika hapa Dodoma. Na amesema hataki huruma ya kupanda gari, hataki huruma ya kupanda pikipiki. Atapanda pikipiki pale tu amefika sehemu ya tukio kulitafuta tawi husika ambapo anataka kwenda kufikia, lakini barabarani amesema hahitaji huruma hiyo. Malengo yake ni kutembea kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa mguu. Na airport ni sio mara ya kwanza, tulishampokea mwanariadha kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, alifika hapa tukampokea akalala. Kwa hiyo airport tunaendelea na utaratibu wetu wa kuwapokea watu wa aina hiyo wanaoisupport Yanga.
Inaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wanaipenda sana timu yao.
Ya mashabiki wa Yanga kweli wanaipenda timu yao na kila mtu anaamua kutoka yeye anavyopenda. Tuliona mshabiki alitoka Mtwara kwa basikeli kuja Dar es Salaam, na hii ni ya pili kanda ya Ziwa wanatuzilishia mapenzi yao kwa klabu yao ya Yanga. Na sisi tunawashauri na tunawaomba viongozi, leo tumempokea Dodoma, lakini nadhani kesho itakuwa ni Chalinze Nyama. Atafika Kibaigwa, atafika Gairo, atafika Dumila, atafika Morogoro, na viongozi waendelee kumpokea, kumsubiria, kumpokea, kumpa huduma zinazostahili. Anafanya haya kwa mapenzi ya klabu ya Yanga. Kila mtu anaipenda timu kwa mapenzi yake binafsi, lakini huyu bwana amepitiliza. Kwanza ni kipofu, haoni. Hilo ni jambo ambalo ukihadisiwa tu kwa haraka haraka, hata mimi wakati mtu ananipigia simu kwamba kuna mtu anakuja yuko 1 2 3, sikuamini hivyo, lakini baada ya kufika ndio nikagundua kwamba huyu bwana ni mlemavu wa macho na hichi kitu anachokifanya ni cha kweli kabisa kutoka moyoni kwake. Mimi nampongeza sana, namtakia Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya njema, afike Dar es Salaam salama.
Sawa, katibu, kwa kwanza kujitambulisha.
Mimi naitwa Lei Kajimbwa, ni katibu mtendaji wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Tumempokea ndugu yetu Bwana Maziku ambaye ni mlemavu wa macho ambaye anatembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kuhudhuria siku ya mwananchi. Ila yeye msafara wake, hamasa yake kubwa, anasema kwamba yeye anahamasisha, amejitolea kuhamasisha wanayanga wote kuwa wanachama wa Yanga, wawe na kadi, sio unakuwa mwanachama wa Yanga oya oya. Kwamba kwa kitendo hicho alichokifanya, kwa wanayanga wote wenye akili zao timamu Lazima hii itawagusa na ina imani ni kila mtu atatia shilingi 29,000 yake ndani ya Yanga kwa kumuunga mkono ndugu yetu. Amesema hahitaji chochote, apate chochote. Amefanya hivi kwa ajili ya mapenzi ya Yanga na kumuunga mkono Engineer Hersi katika utaratibu wa Dar es Salaam Young Africans, na anaomba ni kwamba wanachama wote kila anapopita, iwe changamoto ni kwamba watu wajiandikishe kutumia kadi, usiwe Yanga oya oya. Unapolipia shilingi 29,000 ile unaipa Yanga. Kweli ametupa hamasa. Sisi jana tulikaa, of course tukampokea by saa 2 usiku, tukamleta matawini kwetu, tukamchukulia malazi kwetu, tukampa huduma zinazostahili. Na leo tumemwambia kwa sababu muda umepita wa kuondoka, alikuwa anaondoka saa 12 alfajiri, kwa hiyo tumemwambia leo alale, tutamgharamikia sita yule Yanga ya Port Dodoma ili kesho saa 12 asubuhi aanze safari yake, na mimi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho asubuhi nitamsindikiza mpaka Ihumwa kwa mguu.
Kwa mguu.
Kwa saa 12 asubuhi mimi nitamsindikiza mpaka Ihumwa kwa mguu kesho. Baada ya kwenda siendi mazoezini kesho. Mazoezi yangu atakuwa nitamsindikiza asubuhi mpaka Ihumwa. Nitaachana naye Ihumwa, mimi ndo nitarudi. Kwa hiyo mimi kesho nitamsindikiza mpaka Ihumwa, nimejitolea hivyo.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo naomba wana Yanga wote mlioko njiani, huyu jamaa sio anaita sanaa, anatembea reality na ni kweli anatembea na amezamilia. Kwa hiyo kwa wengine ambao wanaweza kesho asubuhi kuungana na sisi na yeye, basi mimi nitamsindikiza mpaka Ihumwa kwa mguu kesho.
Sawa sawa.
Kesho nitakuwa niko naye bega kwa bega mpaka Ihumwa. Kwa hiyo UhondoTV mkiamka asubuhi, of course mnaweza mkatangulia Ihumwa, mtanikuta mimi nikiwa mmoja wao.
Tutatembea wote, tutatembea wote, tutamsindikiza.
Au inshallah. Inshallah, inshallah. Kwa hiyo 12 najua tutapita pale ofisini. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko naye bega kwa bega 12 asubuhi nishajiandaa, natembea naye mpaka Ihumwa kwa mguu kesho.
Sawa sawa.